Hello, mambo vipi? Naitwa Eladi aka Bro Snitch wakishua, niko naye hapa moja kati ya vijana ambao ni vijana maarufu sana wa hapa. Kumbuka mimi ndo ule mtangazaji ninayejaji watangazaji wenu wanatangaza matangazo ambayo ni fake. Tuko naye hapa Frank Show. Kuna mmoja kati ya vitu vilimhusisha kwenye status zake vilimetamba sana, tukaona so poa tukimwacha bure, ngoja tuje tujue sababu ni nini na nini ni nini ili tujue kile ambacho kinaendelea. Frank Show, mambo vipi?
Poa.
Inakuaje?
Niko sawa.
Mwanangu, kwenye status zako tumeona vitu vingi sana. Kipi ilikuwa ni sababu ya zile status nyingi afu tena mbaya mbaya hivi?
Hakunaga status mbaya bro. Kila status ni nzuri sababu na malengo yake.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Okay, malengo ya wewe kuweka ile comment ambayo imejaji vibaya sana ngoma yako ya Rote Rote ilikuwa ni nini?
Yeah bro, mimi nina akili sana na nataka kutumia akili kwa sababu ya nyimbo zangu, sawa?
Ndio.
Ile nyimbo ilikuwa na viewers kama 320 jana.
Ndio.
Sasa nikaona viewers, unajua kipindi hiki viewers ni ngumu sana kupatikana bro. Ya, kwa nikaona nitatumia njia gani ili niwashtue watu kwanza waifuatie tena.
Ndio.
Nikaona acha nichukue ile comment ni post pale, najua wataifuatilia angalia alifanya nini kibaya.
Ndio.
Ya, kwa kama hivyo wakuniboa wakafuata, kaona nyimbo ikaenda mbele.
Ndio.
Yeah.
Kwa kuwa na sababu yoyote mbaya, labda walitaka tu kuboost nini viewers zako na vitu kama hivyo.
Hakuna sababu mbaya, nilijiongeza tu nipitie hapo hapo kwa hiyo njia.
Ndio.
Yeah.
Tumesikia kwamba umeokoka, yani kuwa mtumishi, umejipatisha jina la mtumishi. Ile ilikuwa ni sababu gani? Yani sababu gani kusababisha ujipatishe jina la mtumishi labda?
Yo, mi naokoka na mi ni Mkristo sana.
Ndio.
So kwa jina la kanisa niite mtumishi Fred, ila sio eti nimeokoka ndo niache muziki, no, hapana.
Ndio. Ndio. Tunajua mtu akiokoka anaachana na Bongo Flava anaingia kwenye gospel. Kwa upande wako umetuambia umeokoka, lakini unatuambia utabaki tena kwenye Bongo Flava. Hii imekaaje?
Hapana, ile caption tu pale nilikuwa nataka niwachangamshe watu, si unajua tena wanifuatilie. Mimi ni mtu wa matukio, si unajua kipindi kile nikapostiwa mwizi nini.
Ndio. Ndio.
Yeah, yote ilikuwa ni akili yangu tu nitaka nifanye vile.
Ndio.
Yeah.
Okay, vizuri sana. Na moja kati ya vitu ambavyo labda ulilenga sana ilikuwa ni viewers. Nini kingine ambacho kilikufanya labda tofauti na viewers uanze kuandika zile comment na vitu kama hivyo?
Yeah, ndio maana nikwambia msanii mtu wa matukio, ukipoa poa hauna skendo yoyote, hauna kitu ambacho kinashawishi watu wakufuatie. Kwa hiyo nilivyopost ile comment, watu walichangamka, nilivyosambaza picha yangu watu waniposti mtumishi, watu walichangamka na wakanifuatilia. Kwa hiyo iko hivyo.
Ndio.
Yeah.
Unaamini sana kwenye kiki?
Yaani sio kiki tu, jinsi kama Monde alivyomwambia Divoice, jinsi nilivyo mrefu na talent yangu ndio iko ndefu. Kwa hiyo na akili zote ni ndefu sana.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Hivi huoni kwamba akili zikiwa ndefu zinaweza zikapunguza utamu au vipi?
Hapana, ndo sawa ziwe ndefu na ziwe nyingi.
Ndio.
Sababu unafikiria mbali.
Ndio.
Yeah.
Na watu walijaji sana vile vitu ambavyo uliposti kwenye mitandao. Comment gani ambayo ilikuumiza labda ulivyokutana nayo labda kwenye zile status zako?
Ukiwa msanii ukagua ma comment bros ukafanya kazi. Kwa hiyo sio kila mtu ambaye ata comment ambavyo unataka wewe. Kila mtu anatoa ya kwake ya moyoni, hayuko hivi kwa hivi. Kwa hiyo tushaga chukulia kawaida tu sababu ni changamoto.
Ndio. Na ipi kati ya comment ambayo ilikufurahisha labda tuachane na zile mbaya?
Zote zinanifurahisha bro. Sababu akisema eti director amekosea na atajiongeza, kwa ni zinatupashia nguvu ya kupambana.
Ndio.
Yeah.
Kuna watu walijaji kwa ubaya sana kwamba unamdhalilisha jamaa kutokana na kile ambacho unampostia kwamba hajui kuedit, yani unamwekea ile comment mbaya ili labda kama kumchafua hivi. Ulikuwa na nini la kuwajibu wale ambao walicomment kitu kama hicho?
Hawezi wakaelewa sanaa kama director naye ni mshamba hataelewa. Kwa kama ni muelewa ataelewa.
Ndio.
So sijaona nia mbaya eti ya kumchafua, no. Kwanza nimempa contact, kama kuna manamba imemfuata inbox sielewi.
Ndio.
Ya, nazo zikakosa.
Ndio. Kuna watu walisema kwamba Frank Show amekutana na Mungu usiku akaamua kujibatiza jina la Mkristo na vitu kama hivyo. Ilikuwa ni kweli ama ni vile uliniambia mwanzoni?
Jana ilikuwa siku gani?
Yaani ilikuwa Jumapili.
Ni Jumapili, ilikuwa siku ya Mungu.
Ndio.
Ya, ilikuwa siku ya Mungu. Kwa hiyo nilitoka kanisani nikajipa jina mtumishi Fred.
Ndio.
Ya, siku ile mziki niliuacha sababu situmikaji kazi Jumapili. Ndio nasema mziki nikaweka alama ya emoji ya kukataa.
Ndio. Ndio.
Ya, siku ile ya Mungu naga ni siku ya weekend bro.
Ndio.
Ya, kwa nikajipa jina mtumishi kwanza siku ile.
Ndio.
Hapa nishakuwa Frank sio tena.
Ndio.
Ya.
Watu wanasema kwamba Frank Show ameacha muziki kwa baada ya kuona zile alama za X kwenye muziki. Ni hiki ambacho umekiongea ama kulikuwa na vitu vya ziada ambavyo labda ulikuja kuvikava baadaye ukaamua tena kusema kwamba unaendelea na muziki?
Kuhusu mimi kuacha mziki wasahau.
Ndio.
Mziki ni kazi yangu mimi, mziki ni kazi.
Ndio.
Ya, so kuhusu eti nimeacha mziki watakuwa wanafeli.
Ndio.
Ya, watasubiri watachoka waone nimekaa kimya, lakini sitokaa kimya. Sema mziki kuacha labda mimi nife ndo nauacha.
Ndio. Kuna kipi ambacho umekiandaa kikubwa ambacho tukitegemea kwa hizi siku mbili tatu?
Tarehe 24 nina kazi yangu, dunia tunapita itakuwa out.
Ndio.
Ya, kwa kazi ni nyingi sana tutafanya.
Ndio.
Yeah.
Hii hapa hatujaona coming soon na vitu kama hivyo kama tunavyokuzoea picha picha zile na nini, hii imekwama wapi?
Ya, hii hapa tuseme ni nyimbo Nimeposti sasa yani ya malengo, mtu ambao yani kuna mtu fulani alipendaga peke yake. Ya, akanambia mwanangu fanya hiyo video nini.
Ndio.
Hivi jambo yani sinaga ratiba kutoa hii video, akasema yeye fanya nitagharamia, sawa, leta pesa. Akatuma pesa tukaingia location kwa nimeposti. Kama ulivyoona sijashare sana, yuko hivyo nini.
Ndio. Na kwa nini labda sababu ndo tunataka kuzijua hapa, au ni vile ulikuwa umeshakuwa unagairi, ulikuwa unataka kuacha zako mziki ukaona hamna haja ya kuisambaza sana na vitu kama hivyo?
Kuacha mziki hapana, sema tu ni vile sababu ziliingiliana. Ya, ratiba zimeingiliana sababu na ratiba ya 24 ni post. Sasa kufuatisha wiki hapa sijazoea bro. Kwa hiyo inatakiwa hii niregeze ili kazi yangu favorite inakuja soon hapa. Ya, ila zote ni nzuri.
Ndio.
Ya.
Kipi ambacho FRENXIO alitaka kuongea labda na mashabiki wa Sadi TV Online kwa leo, labda kuwajuza kinachoendelea?
Ya, tunawapenda sana pia wazidi kutufuatilia maana kuna kazi nyingi tutafanya, na kuhusu mimi kuacha mziki ni wasahau.
Ndio.
Mimi bado napambana tu. Yeah.
Utofauti gani uliuona kwa Spy na wale wengine madirector ambao ulikufanya nao hapo awali?
Utofauti unatokana sababu yani inaendana na nyimbo yenyewe kwanza. Ya, kwa kupanga location nini, kila director na akili zake. So usitegemee za ya GM au za Tolo uende ukazikute kule kwa Spy. Ya, kila mtu anajiongeza kivyake yani.
Ndio. Kuna comment nyingi sana ambazo Pelva alilalamika sana kwamba kuna vitu ulimfanyia hakupenda, yani ulikuwa ni nini la kumjibu?
Ya, mimi sijamfanyia kibaya, sijui kama nimemkosea nini, sielewi, maana mimi ni mtu wa watu, mtu pisi sana. Ya, iko hivyo.
Okay, vizuri sana. Labda tuseme tu asante kwa muda wako na asante kwa kuendelea kutupa shavu Sadi TV Online. Labda tukutakie siku njema.
Uniade.
Okay. Eladi aka Bro Snitch wakishiwa mimi yule mtangazaji na jaji watangazaji wenu wanatangaza matangazo ambayo ni fake. Sasa hivi kitaa wananiita mwewe mweupe. Asante.